There are this prayer.
Kuna maombi haya.
When a Christian
Wakati ambapo Mkristo anaenda kwenye interview,
is going to interview, his prayer, I blind all the people that will be there
ninawapofusha watu wote waliokuwepo hapo
so that you should not see the questions in that interview,
ili wasiweze kuona swali lolote kwenye huo usaili,
or they not understand anything, any question.
wasielewe swali lolote.
I take all their knowledge I put in me,
Maarifa yao yote nayachukua nayaweka kwangu, ninachukua vibali vyao vyote naweka kwangu.
all their favor I put in me. Christian.
Mkristo na unaenda hapo
And then you go there, you find you don't get.
unajikuta kwamba hupati.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Father, thank you.
Baba, asante.
One thing I know, you have a good plan for me.
Kitu kimoja najua, una mpango mzuri kwangu.
What is mine is mine.
Kilicho changu ni cha kwangu, ambacho sio cha kwangu sio cha kwangu.
What is not mine is not mine. I'm going to interview.
Ninaenda kwenye usaili, acha mapenzi yako yasimame kwa niaba yangu.
Let your will stand on my behalf. Imeisha. Naikamata ile kazi, naikamata ile kazi, naifua kwenye ulimwengu wa kiroho, naifunga. Kila atakayetaka ile kazi, nazuia kibali chake, nazuia. Na those prayer. No.
Hayo sio maombi.
Na kazi unayekamata katika ulimwengu wa kiroho, unaikamata hiyo kazi, unaifunga, mtu yeyote asipewe hiyo kazi, alafu kazi yenyewe ni ya shilingi 400,000 mshahara mwisho wa mwezi. Something is wrong in you.
Kuna kitu hakiko sawa kwako.
Something is wrong in you.
Kuna kitu hakiko sawa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Something is what? Is wrong in me.
Kuna kitu hakiko sawa.
Praise God. We know that we don't know God's plan. At least through the knowledge of God, we know God has a plan for us.
Tunajua kujua tu, kupata tu maarifa machache ya Mungu kwamba Mungu ana mpango mwema, ana mpango mzuri kwetu.
He has a good plan for us. We don't know which kind of the plan that God is planning upon our life.
Hatujui aina gani ya mpango ambao Mungu amepanga kwenye maisha yetu, lakini angalau kutokana na maarifa tu ya Mungu, kutokana na neno la Mungu, tunajua kwamba Mungu ana mpango mzuri kwetu.
But at least, according to the knowledge of God, according to the word of God, we know that God has a good plan for us. It is enough for us to know that
Inatosha sisi kujua hilo.
His will is great more than our prayer.
Mapenzi yake ni makuu zaidi ya maombi yetu.
Relaxing in every position that you are is one of the best things.
Tulia kwenye kila nafasi aliyokupa ni moja kati ya kitu bora zaidi.
If God,
Kama Mungu
He don't want to be there, you cannot be there.
hahitaji wewe uwe pale, uweze kuwa pale.
Just know one thing.
Jua kitu kimoja.
Try to think about how powerful He is.
Hebu fikiria jinsi gani alivyo na nguvu Mungu.
How powerful He is. How mighty He is.
Jinsi gani alivyo na nguvu. Jinsi gani alivyo na uweza.
God is not like a human being.
Mungu sio kama mwanadamu.
The God we serve, He's a conqueror of the grave.
Mungu tunayemtumikia ni mshindi aliyeshinda kaburi.
Meaning, nothing in your life can stop God
Maana yake hakuna kitu kwenye maisha yako kinaweza kumzuia Mungu au sio kutimiza.
not to fulfill. Even Moses did not know the plan of God upon his life.
Hata Musa hakujua mpango wa Mungu kwenye maisha yake.
That's why he was worried.
Ndio maana alikuwa anaogopa.
Who knows God's plan?
Nani anajua mpango wa Mungu?
Nobody knows God's plan.
Hakuna anayejua mpango wa Mungu.
So why are we bothering ourselves?
Kwa nini tunajisumbua wenyewe sasa?
You cannot become, even if you use too much energy.
Huwezi kuwa kama unavyotaka hata kama ukitumia nguvu nyingi.
Even if you use too much, you cannot be.
Hauwezi kuwa hata ukitumia nguvu nyingi.
We have one power.
Tuna nguvu moja tu.
There's a one power.
Kuna nguvu moja tu.
The power of God can make you to be like the way He wants you to be.
Nguvu ya Mungu inaweza kufanya wewe uwe kama vile anavyotaka uwe.
Who knows God's plan?
Nani anayejua mpango wa Mungu?
Nobody knows God plan.
Hakuna anayejua mpango wa Mungu.
So pray
Kwa hiyo kuomba,
about sijui kumshika bosi, kusambaratisha maswali, malaika kujibia yale maswali, malaika kujibia maswali. Ulienda shule kufanya nini? Why do you went to school?
kwa unaenda shule,
Prophet, I'm going to interview.
nabii, naenda kwenye usaili. Ndio.
Umefika level gani? Nimemaliza chuo na degree. Degree ya nini? Ya uchumi. Unataka nini? Nataka prophet uniombee malaika zako wa Mungu wakanijibie maswali. Ha? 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 Ulienda chuo kufanya nini? La kwanza, la saba, form 1, form 4, form 5, form 6. Chuo, degree ya uchumi. Alafu nataka malaika wakujibie maswali. Sijui kuna mafundisho gani dunia. Mimi I don't know.
Mimi sijui kwa kweli.
Hivi mtu akafika akana upeo wa malaika wakamjibie maswali kwenye interview. Kwa wazazi wote shule hela walizotupa zote bure. Hela zote zimeenda nini? Zimeenda bure. Yaani malaika waache kazi ya kusikia maagizo ya Mungu na kuwalinda waja wake, waanze kuangalia na kujibu maswali kwenye interview. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Sometimes we need to know one thing.
Unajua wakati mwingine
All the things because we don't know God's plan.
vitu vyote hivi ni kwa sababu hatujui mpango wa Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.